Ndio wamerithi kazi ambayo walikuwa wakiifanya mitume. Kazi hii ya kufundisha na kufikisha na kuelimisha imehamia kwa wana wa chuoni. Ndio maana mnaona mashehe wanatoka mbali kabisa, masafa marefu, wanaacha shughuli zao, wanajitolea kwa kutaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala si duniani. Kwa hivyo tuwaombee mashehe zetu, Allah awape afya njema na umri mrefu wenye manfaa na dini hii ya Uislamu na umma. Sheikh Nuruddin falyatafaddal mashkura wa maajura wa jazakallahu khair.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه غر الميامين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mara nyingi siku ya kuaga katika muhadhara wa kuaga panakuwa na washiriki mbalimbali au watoa salamu mbalimbali, lakini pia panakuwa na baadhi ya mambo ya ziada. Ina maana siku ya kuaga mara nyingi kupata muhadhara wa nusu saa au dakika 40 au risali moja inakuwa vigumu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asijalie kuwa mwisho wetu wa kuja katika wilaya hii ya Kiteto na katika kata hii ya Matui, bali atujalie mara kwa mara tuwe wenye kutembeleana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka nikuachieni nasaha na wasia Waislamu wa Matui. Nasaha yangu ya kwanza kabisa kwenu, tushikamane na mafundisho sahihi ya Uislamu, tushikamane na ule urithi aliyotuachia mtume wetu Muhammad. Katika hadithi iliyo sahihi, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitab Allahi wa sunnati. Pamoja na kuwa kuna riwaya zingine, lakini kwa lafdhi hii niliyosoma pia kuna lafdhi kama hii. Mtume anasema, nimekuachieni vitu viwili, mkiwa tayari kushikamana na vitu hivyo viwili hamtopotea baada yangu abadan.
Akasema cha kwanza ni kitabu Allah, kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu, na cha pili akasema wa sunnati, na sunna zangu, yani sunna zake Mtume Muhammad. Jamii kubwa ya Kiislamu ambayo utaiona ipo katika upotevu, haipo sawasawa, haipo katika mstari ulionyoka, mstari uliosahihi. Jamii ambayo haipo katika mstari wa sawasawa, basi lazima ufahamu ya kuwa katika jamii ile kumekosekana kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wana wa Matui, Qur'ani isomeni, Qur'ani wasomesheni watoto wenu, Qur'ani wasome kina mama, Qur'ani waisome kina baba. Hakuna kukua katika kusoma Qur'ani tukufu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefariki akiwa ana umri wa miaka 63, na kila mwaka katika maisha yake tokea apewe utume, mwalimu wake Jibril alayhi salam alikuwa akimteremkia kwa ajili ya kumsomesha Qur'ani tukufu. Ule mwaka ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio aliofariki, Jibril alimteremkia mara mbili kumsomesha Qur'ani tukufu. Kana yanzilu alayhi Jibrilu fi kulli amin marratin wa fil aami alladhi qubida sallallahu alayhi wasallam nazala alayhi Jibrilu marratayn liyudarisahu alquran. Hivi ndivyo walivyotuambia wanawachuoni kwamba Jibril alikuwa akimteremkia kila mwezi mtukufu wa Ramadhani ili amsomeshe Qur'ani. Mwaka ule ambao amefariki mtume wetu Muhammad alimteremkia mara mbili kumsomesha Qur'ani. Sasa wewe mzee wa Matui ukisema mimi mtu mzima Qur'ani hainuhusu tena, inawahusu watoto, au wewe mama wa Matui ukisema mimi Qur'ani hainuhusu, inawahusu watoto, hakika utakuwa umeikosea Qur'ani. Huna ukubwa na daraja kupita mtume wetu Muhammad. Pamoja na hayo yote, bado alikuwa akisomeshwa Qur'ani kwa mwaka mara moja na mwalimu wake Jibril alayhi salam. Kwa hiyo huu ni wasia wangu wa kwanza, tushikamane na Qur'ani. Tuhakikishe nyumba zote za Matui Qur'ani inasomwa, imehifadhiwa, inafanyiwa kazi, si kuisoma kama mwimbo na kuihifadhi kama mashairi, bali ni kuisoma, kuihifadhi na kuifanyia kazi, na kuifanya Qur'ani kuwa ndio dira yetu, kuifanya Qur'ani kuwa ndio kibla chetu, kuifanya Qur'ani ndio kuwa kioo chetu, kuifanya Qur'ani kuwa ndio katiba yetu. Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo, ndugu zangu, baada ya kushikamana na Qur'ani kikweli kweli, baada ya kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kikweli kweli, ni lazima tusome, tusomeshane elimu ya kisheria. Waislamu leo utawasikia wengi wetu, mtu anakwambia mimi sijasoma sana, lakini mambo ya dini hunidanganyi. Hamsikiagi haya maneno? Haya ni maneno ya kisanii. Yaani anakiri kwao hajasoma na hana elimu, lakini anakwambia dini hunidanganyi. Waislamu wote sisi wajuaji, Lau tungetofautisha baina kwamba huyu anajua huyu hajui, tungefika mbali sana. Mmoja wanawachuoni anasema arrijalu arbaa, watu wako sampuli nne. Sampuli ya kwanza sikiliza, alafu jihukumu mwenyewe upo katika fungu gani, katika grupu gani, katika sampuli gani. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri fadhalika alimun fattabi'uh. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye anajua, amesoma, ana ilmu na anajua ya kuwa yeye anajua, yani anajitambua, basi huyo ni msomi, mfuateni. Wa rajulun la yadri, na mtu wa pili ni mtu ambaye hajui kabisa, hajasoma. Wa yadri annahu la yadri, na anajua fika ya kuwa yeye hajui, hajasoma. Fadhalika jahilun fa'allimuh, huyo ni jahili, basi msomesheni. Mtu wa tatu, rajulun la yadri au rajulun yadri wala yadri annahu la yadri. Wa pili au watatu ni mtu ambaye anajua, ana ilmu, lakini bahati mbaya hajitambui, hajui kama yeye anajua. Fadhalika mughafilun fanabbihuh, huyo ameghafilika, amelala, mzindueni. Anajua lakini hajijui kama anajua. Huyo ni watatu. Wanne, wa rajulun la yadri, ni mtu ambaye hajui kabisa. Wala yadri annahu la yadri, bahati mbaya hajui ya kuwa yeye hajui. Ndio huyo aliyosema dini sijasoma, sina elimu, lakini mambo ya dini mdanganye. Ni mtu ambaye hajui, bahati mbaya hajui kama hajui. Fadhalika mukabirun famqutuh, wengine wakasema fahbisuh, huyo anasumbuliwa na kibri na kujiona, basi mfungeni huyo. Kwa ndugu zangu, ulimwengu wa sasa, ili Muislamu usipate challenge, changamoto, ni lazima usome dini yako, vinginevyo utakuwa bendera fata upepo. Kila kukicha sasa hivi Waislamu, madhehebu yanaibuka baina yetu na makundi. Yaani mtu akitoka akijitenga tu akaanzisha wafuasi wake, akaanzisha misimamo yake, anapata watu, umma wanazidi kugawanyika. Amesema mwanawachuoni mmoja, hata Ibilisi leo akiteremka akatangaza msimamo atapata wafuasi pia. Kule kwetu Dar es Salaam kuna makundi ya ajabu sana. Kuna kundi sasa linajiita Alquraniyun. Wao wanasema wao wanafuata Qurani tu, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawayataki. Wanasema Qurani inatosha, hatuna haja na hadithi. Tukiwa challenge tunawauliza hivi, samaki unakula? Anasema naam, nakula. Unamchinja? Anasema tokea lini samaki anachinjwa? Tunamwambia kwa mujibu wa Qur'ani, msile kitu ambacho hakijachinjwa kwa jina la Allah. Kwa hiyo unakula nini? Unakula nini? Eh? Hapana. Mashekhe anakuwa anakula nini? Eh? Mfu eh? Wanachemka. Wewe ukimkataa Mtume Muhammad, dunia itakukataa tu. Mazingira yatakuwa magumu kwako. Wanasema sala zote ni rakaa mbili. Wafuasi wao wakubwa kina mama. Haya, rakaa mbili vipi? Sisi tumeambiwa tupunguze sala za rakaa nne, al-ishai, al-asiri, adhuhuri. Tunapunguza, tunaswali mbili mbili tukiwa tumesafiri, kama ambavyo sisi tumetoka Dar es Salaam tumekuja Manyara, tuko sasa hivi Matui. Sala hizi tatu, isha, alasiri na adhuhuri, tunasali rakaa mbili mbili.
Sasa nyie mmepata wapi? Mko nyumbani alafu mnaswali sala ya wasafiri. Wakasema sisi sote wasafiri, sisi tunasubiri kufa. Anapata wazo potovu popote atakapopanda, anapata shamba zuri la kupanda takataka zake na mawazo yake mabaya. Kule kwetu Dar es Salaam sasa hivi kuna wanawake wawili wamejitokeza, wote wanadai mitume na Waislamu. Mmoja anaitwa Aisha na mwingine anaitwa Salama Isa. Huyu Salama Isa akatoa mpaka CD, anaongea masaa matatu. Mie ndio mtume Salama Isa, niliyotumwa na Mungu. Amenipa utume mwaka 2010 nikiwa Temeke Kongowe. Alinipeleka mpaka mbingu ya saba, akaniambia nakupa utume. Mpumbavu mkubwa wewe. Ana wafuasi, anavaa full jalabibu huyo mwanamke. Ndio maana ninasema tusiposoma Waislamu mtihani. Katika Uislamu utume hauendelei wala unabii. Mtume wa mwisho ni mtume wetu Muhammad. Sisi tulichozoea kwa wasio kwa Waislamu ndo wana manabii, kila mmoja anaweza akajiita yeye nabii fulani, akajiita yeye si mtume fulani. Sisi unabii na utume umekomea kwa Mtume Muhammad. Na atakaidai mtume chizi huyo, malaria imepanda kichwani, apelekwe hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hizi challenge zote zinawakabili nyinyi. Mko Matui mbali sana na Dar es Salaam. Kutoka Matui kwenda Dar es Salaam kilomita ngapi? Dereva wetu yuko wapi? Kilomita ngapi kutoka Matui mpaka Dar?
Karibu kilomita 400, karibu 450.
Takriban kilomita 600 takriban. Kwa hiyo tusiposoma ndugu zangu, kila anayekuja anakuja na jambo lake, tutakuwa tunazolewa sisi. Tusome ndugu zangu. Tathmini inaonyesha tuna muda wa kutosha. Tukirudi mashambani, kila mmoja atafute walau hata vile vitabu vidogo, Alfiqhu ala almadhahib alarba'a au mabadi'u alfiqhi, tutafute Bulughul Maram, tutafute Riyadhus Salihin, vitabu ambavyo ndani yake vinaendeshwa kwa mtiririko wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Tusome Qur'ani misikitini baada ya swala alfajiri, tuanzishe program ya kusomeshana Qur'ani, au baada ya swala magharibi. Magharibi mpaka Isha ni kama risali moja na kitu sasa hivi. Lakini Muislamu akimaliza kuswali magharibi anakuja kijiweni, anacheza drafti, anacheza bao, anacheza nini, yuko tayari kupoteza muda wake nje. Ndugu zangu, tutaulizwa siku ya Kiyama, tutaulizwa siku ya Kiyama muda wetu, masaa yetu tumeyatumiaje? Kwa hivyo wasia wangu ndugu zangu ni mambo mawili kwa siku ya leo. Tushikamane na kitabu cha Allah na sunna za mtume wake Muhammad. Ukisoma Qur'ani vizuri, ukasoma hadithi za mtume vizuri, hakubabaishi mtu. Anakuja mtu na fikra zake hivi, mwambie naomba aya au hadithi ya mtume. Sina, mwambie njia nyeupe. Sipokei maneno ya mtu ikiwa hana ushahidi kutokana na maneno ya Allah na maneno ya mtume wake Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, enyi mlioamini msitangulize maneno, kauli, hukumu, chochote kile msikitangulize mbele ya kauli ya Allah na mbele ya kauli ya mtume wake Muhammad. Al-Imamu Shafi'i anasema al-ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wa ma siwa dhalika fawasawisu shaitani. Ilmu ni mtu akisimama aseme Allah amesema katika sura fulani, yani atoe aya za Qur'ani au atoe hadithi za mtume au atoe akwali za masahaba. Kinyume na haya ni waswasi wa shetani tu. Tunawabana wanaopinga hadithi za mtume, wanajiita rakaa mbili. Haya, hizo rakaa mbili ukifunga swala unafanyaje? Naomba mniangalie. Unafungaje sala? Anakuambia nafunga hivi. Allahu akbar, Alafu unasemaje? Anasoma Suratul Fatiha. Tunaomba aya ndani ya Qur'ani iliyosema ukiingia katika swala nyooka hivi, nyanyua mikono, sema Allahu Akbar, mikono tena uweke juu, wa kushoto chini, wa kulia juu, alafu usome Suratul Fatiha. Tunaomba aya kwenye Qur'ani. Wanachemka. Haya yote yanatoka kwa Mtume Muhammad. Haya kurukuu, Qur'ani imetaja tu turukuu, si ndio jamani? Haikusema ukirukuu usemaje au usemeje. Haya, tunamuuliza mtu raka mbili, ukisha rukuu unasemaje? Asema subhana rabbiyal azim. Tunaomba aya iliyosema subhana rabbiyal azim tuseme kwenye rukuu. Wanachemka hawa wachemki? Lazima uchemshe tu. Kwa ndugu zangu, tusome. Ulimwengu huu kila unapopanuka ni hatari tu. Sasa usije ukawa kama pipa la taka, kila mwenye taka lake anaweza akaweka katika pipa lile. Jitahidi sana Muislamu usome. Mashekhe mnao, kina Sheikh Al-Amin ni mkongwe miaka mingi kwa hapa anafundisha, mpaka ndugu yangu rafiki yangu Sheikh Awadh niko naye kabisa kabisa, yeye mwenyewe kumbe kaanzia hapa kusoma na leo ni shekhe mkubwa, anaongoza msikiti mkubwa kabisa Dar es Salaam. Ukishuka na ndege tu pale airport unakutana na msikiti wake, Masjid Al-Matar, unaitwa msikiti wa airport. Kumbe kapitia hapa kwenu. Sasa nyie walimu mnao, watumieni jamani, someni. Ukitaka kujua kama Waislamu hatujasoma na hatutaki kusoma na hatuna ndoto ya kusoma, ngoja mwezi mtukufu uingie. Utaulizwa maswali mbalimbali yasiyokuwa na miguu wala kichwa. She, nikifunga hivi mke wangu anishika mkono hivi, funga ipo? Ebo. Mke kakushika mkono ndio funga unaitilia wasiwasi. She, inafaa kula kwa mama ntilie ambaye hajaolewa futari? Kwani Uislamu umesema anaipika chakula awe ameoa ameolewa? Haya yote unapata tabu kwa sababu hutaki kusoma. Kwa ndugu zangu, tusome, tusomeshe watoto. Mimi nimefurahi sana kwa wingi wenu kwamba Waislamu kwa wengi, lakini mashaallah upande kina mama inaonekana wengi wanajitambua na wanapenda. Leo tukisema tunafanya mashindano wanawake na wanaume katika mambo ya dini, inawezekana mkeo akakupiga bao wewe. Anaenda darasani kila siku kusoma. Wewe unaona aibu kusoma, unajiona umekuwa wewe mkubwa kuliko mtume, umfikii kwa umri, umfikii kwa daraja. Ndio maana leo wasia wangu ni huo tu, tushikamane na Qur'ani, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusome kuanzia watoto mpaka wakubwa. Elimu haina mwisho, elimu haina ukubwa wala udogo. Soma hata uwe msikilizaji darasani, kama huna macho kusoma kwenye kitabu, utaokota tu mawili matatu, hata kubabaisha mtu. Mwisho, huu umoja niliouona kwenu, mshikamano niliouona kwenu baina yenu, misikiti mbalimbali ambayo mengine iko chini ya taasisi fulani na mengine ipo chini ya taasisi fulani, mna umoja, mna mshikamano, mnashirikiana. Kwa kweli ni jambo la kupongeza. Mimi binafsi napenda kuwapongeza na ninakwambieni hongereni sana wana wa Matui. Hata mimi sasa mkinialika tena kwa mara nyingine, uwezekano wa kuja upo kwa sababu pana umoja. Nimeeleweka Waislamu eh? Na napenda nisikie taarifa nzuri mara kwa mara kwamba Matui bana, mambo yanazidi kuwa mazuri. Na huko ninakozunguka maeneo mbalimbali, mimi nitawaambia watu niliyoyaona Matui katika mambo mazuri ambayo wana haki na wao wayaige. Baada ya kusema hayo, mimi kwa kuwa tuna amiri wetu wa msafara Sheikh Harun ibn Jum'an, yeye ndo atakayesimama kwa niaba ya msafara wetu kuwashukuru, kuwaomba radhi pale ambapo tumewasumbua, tumewakera.
Mmeona mapungufu yetu, hayo atayasema yeye amiri kwa sababu ni jukumu lake. Ila mimi niseme jambo moja, nataka nisimamie mambo mawili. Jambo la kwanza, nina zawadi hapa na vitabu na nina CD. Nataka kutoa zawadi hizi vitabu na CD, zawadi kwenu nyinyi. Kwa kuwa mko wengi sana, zawadi hizo zitakuwa ni chache kulingana na wingi wenu. Zawadi tutaitoa kwa utaratibu wa kuuliza maswali, maana nyinyi mmetuuliza maswali mengi sana toka tumekuja. Leo sisi ndo tutauliza, nyinyi mtajibu, atakayejibu zawadi. Amiri wangu ameniambia kina mama tunachagua wanawake 10, kina baba tunachagua wanawake 10, wanaume 10. Kina baba tunachagua wanaume 10. Alafu tunarudi kwa watoto. Kaniambia watoto tutachagua wa kike 7, wa kiume 7. Mtoto atakayejibu swali ambalo tutamuuliza katika dini tutampa zawadi shilingi 1000. Shilingi 2000 kumradhi. Mtoto atakayejibu swali atapata shilingi 2000. Kule da tunaita buku 2. Ama watu wazima watakaojibu atapata vitabu 2 na CD moja kwa kujibu swali moja. Mnasemaje? Na hichi ni kipimo kizuri kwamba leo mtaona wanawake atakavyowapiga bao wanaume. Lakini kabla, ndugu zangu, kabla, miongoni mwa mambo yaliyonifurahisha ni kwenda kutembelea shule yenu ya Kiislamu hii. Matui nzima hamuna shule ya Kiislamu yenye uongo. Ni hiyo moja tu, inaitwaje? Mina English Medium Primary School. Tumekwenda kuiona, mashallah, mna eneo kubwa heka 10. Tumekwenda pale tumeona madarasa mengine mashallah mazuri, lakini pana changamoto. Tumeona darasa moja limepigwa linta, ikapigwa na mbao zile mnaita kenchi, lakini kwa mvua hizi nikaambia mashekhe, hizi mbao zitakuja kuoza, zitanyeshewa mvua mpaka mtakula hasara. Wakasema hatuna mabati. Nikasema hapana, nyinyi si mnaniambia Matui Waislamu wanakupenda sana. Sasa mimi nataka kuambia Waislamu wa Matui tuhakikishe siku hii ya leo, kabla ya kuingia katika zoezi hili, tupate mabati kwa ajili ya kuwezeka darasa lile kwa maendeleo yenu na maendeleo ya Matui yenu. Mabati si ya kwangu wala siwezi kuyabeba kwenye gari langu. Lakini kabla tutaanza sisi, nitamuuliza amiri wangu kama amiri wa msafara, yeye atachangia shilingi ngapi kwa niaba ya msafara? Na upande wetu sisi, mimi na amiri tutatoa shilingi 2000 mbili kwa watoto wakubwa, tutawapa kile atakayejibu swali vitabu viwili. Vitabu vyenyewe kwanza, kimoja imeandikwa ndoa, talaka, eda. Kingine kikaandikwa kwa nini wana wa chuoni wanaikhtilafiana, sababu za ikhtilafu. Ukisoma hapa nadhani utapata mambo mengi sana mazuri. Kwa hiyo ukipata vitabu viwili hivi unapata na CD moja, neema kubwa sana kwa kujibu maswali. Mtahaitum. Mimi nataka nianze maswali. Tunaanza upande wa watoto wa kiume. Amiri sasa naona anashughulika. Kama
580.
Jina la mtume wetu na jina la baba yake na jina la mama yake. Yaani mtume anaitwa fulani, baba yake anaitwa fulani, mama yake anaitwa fulani. Msipeane chambo hapo, sawa? Ukimpa chambo mwenzenu atakayepata zawadi wewe upate ujue. Haya, mtoto mmoja mashallah akapendeza kabisa. Na kavaa, njoo, njoo usivue. Kanzu nzuri, kofia nzuri. Huyu atakuja kuwa shekhe baadaye inshallah. Unaitwa nani, jina lako, alafu eleza.
Jina langu naitwa Yusuf Rasul.
Naam. Mtume anaitwa nani?
Muhammad.
Baba yake, mama yake.
Abdullah. Amin.
Takbir! Takbir! Mtume anaitwa Muhammad, baba yake Abdullah, mama yake Amina. Sawa? Haya jamani, msije mkasema kapewa hela feki hii hapa hii. Swali langu mimi nimeanza na waachia mashekhe wengine waendelee kuuliza. Sasa hivi zamu ya mtoto wa kike. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali upande wa watoto wa kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto 7. Kati ya hao ni wangapi wa kike na majina yao ni kina nani? Ni wangapi watoto wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na majina yao ni kina nani?
Kimalizia atakuja Sheikh Al-Amin hapa.
Mama yangu anakuja kwa haraka kabisa.
Tuzunguka mfano.
Ni wangapi watoto wa kike wa Mtume na majina yao ni kina nani?
Naam.
Tafadhali.
Mtu sogeza kidogo.
Jina lako?
Jina lako.
Jina langu ni Nusrati Athman.
Mashaallah.
Watoto wa Mtume wako 7, wa kike wako 4.
Wa kike wa kwanza.
Taja majina yao tu, usipangilie. Kuna nani?
Kuna Zainab,
Aha.
kuna Ummu Kulsum, kuna Rukaya, Fatima.
Mashaallah.
Takbir! Takbir! Shilingi 2000. Ni kweli kabisa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kike wako wanne kama alivyotaja Zainab, Fatima, Ummu Kulthum na Ruqayya.
Sheikh andaa swali.
Naam. Naam, Shami. Tunaenda upande wa watoto wa kiume.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wengi.
150. 1150 silva silva.
Mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Swali kwa watoto wa kiume, sio?
Naam.
Swali kwa watoto wa kiume.
Mke wake?
Wa kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wengi sana. Wake wengi tunafahamu, lakini swali, mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa nani? Asogee mtoto wa kiume kujibu. Wakati huo changes tumepata shilingi 11,000 na shilingi 50 ya Kitanzania. Kwa hivyo itakuwa ni shilingi 590,000 na shilingi 50. Huu ndio mchango wa bati ambao umechangiwa punde tu muda mchache uliopita. Naam.
Mimi naitwa Abdulaziz Ibrahim.
Mke wa kwanza wa Mtume.
Anaitwa Khadija.
Allahu Akbar.
Mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa Bibi Khadija. Kijana kapatia, anaondoka na shilingi 2000 sawa na buku 2.
Sheikh Muhammad sasa hivi.
Naam.
Nenda hivi mashekhe watauliza.
Sheikh Muhammad.
Huyu hapo. Maswala haya madogo madogo tu.
Swali kwa upande wa watoto wa kike. Swali langu linasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyonyeshwa na wanawake wengi kuacha mama yake aliyemzaa. Taja mwanamama mmoja aliyemnyonyesha Mtume. Mama mmoja aliyemnyonyesha Mtume tofauti na mama yake mzazi.
Watoto wa kike. Mama mmoja miongoni mwa wanawake wengi waliomnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kinyume na mama yake mzazi. Si mchezo, inawezekana ndio mwenyewe. Taja jina lako, sogea hapo.
Naitwa Salma Isa.
Ni nani?
Suwaiba.
Takbir! Amepatia, anaondoka na shilingi 2000. Shilingi 2000 ni miongoni mwa kina mama waliomnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na mama yake mzazi Thuwaibatu al-Aslamia.
Dawa.
Naam, Sheikh Awad,
Alafu Sheikh Jira amerudi.
Swali upande wa watoto wa kiume.
upande wa watoto wa kiume.
Swali langu liko upande wa Qur'an. Mnajua Qur'ani nyinyi vijana? Ha? Wanaijua Qur'ani wainua mikono. Msishushe. Hivyo hivyo. Swali. Nitasoma aya alafu uje usahihishe ipi ndo sahihi na ipi ni makosa. Sawa? Wanaziati naz'an au wanaziati nuz'an.
Huu mtego wa nguvu.
Swali hilo, watoto wa kiume, mwenye kujibu aje.
Mbona umeshusha?
Wanaziati
Naz'an au nuz'an?
Naz'an au nuz'a.
naz'an au wanaziati nuz'an.
Nako.
Jina naitwa Habibu Waziri. Hapo kakosea, asema wanadhiatu arka.
Takbir! Kijana anamkosoa Sheikh Awad, anamwambia umechapia kwa zote mbili, mbona acha buku mbili lako sasa, lazima uondoke nalo bwana.
Njoo njoo njoo.
Ambia Sheikh Awad, wewe umekosea zote mbili, sio aya za Qur'an. Aya ya Qur'an iliyo sahihi wanaziati gharqan. Naam, tunakwenda kwa upande wa watoto wa kike.
Sheikh Jira.
Sheikh Jira.
Naam, tumeambiwa tushikamane na Qur'an na huu ndio usia ambao tumeachiwa. Swali langu kwa upande wa watoto wa kike ni katika Qur'an. Katika Qur'an kuna sura moja ambayo kila aya zake zote kuna lafdhul jalala, yani kuna neno Allah.
Allahu Akbar.
Kila unapopita katika aya zake lazima ukutana na neno Allah. Watoto wa kike, hiyo ni sura gani?
Atakayejibu mimi naongeza zawadi.
Sheikh anasema swali hili yeyote katika mtoto wa kike atakayeweza lijibu, naye ataongeza pia zawadi juu yake. Yalla. Haya, watoto wa kike. Swali liko kwenu. Watoto wa kike, safi sana. Kachangamka sana mtoto. Anarudi tena mama yetu Salma. Salma anarudi kuokoa jahazi.
Qul huwallahu.
Nimechemka.
Umechemka. Mama umechemka. Nataka kupumzika.
Swali alilotoa Sheikh Jira ni swali kubwa sana. Mimi naomba Sheikh Jira niruhusu swali hili ajibu mtu yoyote katika wababa na wamama, sio watoto peke yao. Kasema hivi, katika Qur'ani kuna sura ambayo kila aya yake kuna jina la Allah. Aya ya kwanza ukosi Allah, aya ya pili ukosi Allah, mpaka aya ya mwisho. Anayeweza kujibu aje. Unaona bado kuna mtoto kaje.
Naam.
Asalamu alaikum. Jina langu naitwa Ismail Mohamed. Suratul Ar-Rahman.
Amekosa pia. Naam. Kidume kingine kinajaribu.
Naitwa Ali Athmani Chama. Sura yenye bismillah kila aya, aya yenye jina la Allah.
Sio bismillah.
Suratul Mujadala.
Sheikh Jira anasemaje? Njoo bwana, njoo. Hii ni swali moja ngumu sana. Suratul Mujadala, qad sami'a Allahu. Umeona hiyo? Aya kwanza tu, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Alafu watashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un. Alafu aya inayofuata alladhina yudhahiruna, inaenda wallahu, yani kila aya kuna jina la Allah. Atachukua shilingi 2000 aliyoandaliwa, alafu mimi nitamuongezea 5000 kutoka kwangu.
Takbir! Manake upande wa watoto wa kike nafasi yenu imefilisiwa.
Kwa dokta, kwa dokta.
Manake ilikuwa nyinyi ndio mnatakiwa mjibu. Kwa hivyo tunarudi tena kwa watoto wa kiume. Dokta,
Haya, swali langu kwa watoto wa kiume linarudi pale pale katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeambiwa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni saba. Taja mtoto wa mwisho kufariki kuliko watoto wote, yani aliyebaki, aliyefariki mwisho katika watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
watoto wa kiume, mtoto wa mwisho kufariki kwa watoto saba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Moja, mbili, tatu. Naam, kidume kinakuja kuokoa jahazi.
Unahesabu idadi ya watoto sio?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu.
Naitwa Abbas Rashid, mtoto wa mwisho wa Mtume aliyofariki Fatuma.
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Ni kweli kabisa, mtoto wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki alikuwa akiitwa Fatima binti Muhammad Rasulillah, na alizikwa katika makaburi ya Baqii al-Gharqad, makaburi ya Baqii al-Gharqad, jirani au pembezoni mwa msikiti mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, upande wa watoto wa kike.
Tumesikia watoto wa Mtume walikuwa ni saba, wa kike tumewasikia walikuwa wanne, wa kiume ni nani na nani na nani? Swali langu laenda kwa wakina mama, watoto wa kike.
Naam, watoto wa kike, hili swali ni lenu kwamba watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa saba, wanne ni watoto wa kike tumetajiwa hapa, maanake waliobaki ni watatu ndio watoto wa kiume. Hao ni nani, nani na nani? Swali liko kwenu watoto wa kike, swali liko kwenu watoto wa kike.
Wastajiane.
Haraka haraka, moja. Haya, kimama kinakuja, anakuja kuokoa jahazi, maanake jahazi la watoto wa kike linazama. Sogea hapa, sogea hapa kabisa mama. Taja jina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Kwa jina naitwa Zena Rashidi
Taja jina, acha kupoteza muda.
Kasim Abdullah.
Na nani? Nimemsahau.
Swali nakufa eh?
Amechemka, swali linakufa. Mama yetu amechemka, swali linakufa, lakini kwa msaada au kwa elimu ni Qasim, Abdullah na nani?
Sheikh Mursal Ibrahim.
Na Ibrahim. Naam, Sheikh Mursal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali kwa watoto wa kiume, kuna maswahaba 10 waliobashiriwa pepo. Sasa nataka unitajie watano tu katika hao 10.
Maswahaba 10 waliobashiriwa pepo. Sheikh Mursal hataki uwataje wote 10, watano tu kati ya hao 10. Mtoto wa kiume moja, kidume kinakuja, mashaallah. Takbir! Taja jina, jibu swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamu.
Kwa jina naitwa Haji Abdul Qayyum. Sahaba waliobashiriwa pepo: Omar, Abubakar, Athman, Ali, Sadiq radhi
Watano bado.
Ali,
Umeshataja Abubakar, Umar, Uthman, Ali.
Saidina.
Chemsha.
Utaweza? Mtajaribu?
Ndio.
Aha.
Kachemsha.
Amechemka. Mimi swali nalipeleka kwa upande wa watoto wa kike. Watoto wa kike. Masahaba watano tu kati ya 10 waliobashiriwa pepo. Watoto wa kike. Watoto wa kike. Mama kimechangamka mashallah, safi sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Naitwa Haula Harun. Masahaba aliyobashiriwa pepo wa kwanza Abubakari, Omar, Othmani, Ali, Twala.
Mashaallah.
Takbir. Mama amemsukuma mlevi. Unajua, mtu akishakuwa kalewa, ukimfanya hivi tu anaenda chini. Yeye kapita mle mle. Abubakar, kaja Umar, Uthman, Ali, Talha. Ikaongezea mmoja tu na kaondoka na buku mbili. Takbir. Naam. Tunarudi kwa Sheikh Muhammad. Sheikh Amin.
Bado.
Bado watoto watatu.
Naam.
Sheikh Omar umemwacha huko.
Sheikh oh.
Mpe Sheikh Omar. Hapo kuna Sheikh wa Kisauni pia hapa. Jamani, mashekhe, kama kuna mtu anataka kutoa swali aseme, maana tuyahifadhi nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu lina walenga watoto wa kiume. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akifanya ibada zake wapi kabla ya kupewa utume na kufuata dini ya nani?
Ashapendeza watatu. Takbir. Oh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdali Jumaa. Mtume alikuwa anafanya ibada katika pango la mlima Hira. Alikuwa anafanya kwa kutumia dini ya babu yake Ibrahim.
Takbir.
Takbir.
Allahu akbar.
Safi sana, kidume kimeondoka na 2000. Mage kaja ana mhemko mpaka anatetemeka. Mchezo. Naam. Masheikh.
Eba, 14 hujafika bado?
Asalamu alaykum.
Swali langu, babake Mtume alikufa akiwa na miaka mingapi? Babake Mtume.
Baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa akiwa ana umri wa miaka mingapi? Swali hili ni upande wa watoto wa kike. Mama anaruka chacha haraka kabisa. Hakuna kupoteza muda. Baba yake Mtume alikufa ana miaka mingapi? Unasema jina lako, unajibu swali. Naam.
Kwa jina ninaitwa Amina Ramadhani. Alikufa akiwa kwa miaka 18.
Baba yake Mtume alikufa akiwa ana umri wa miaka 18. Takbir. Naam. Mwingine? Mimi naomba niulize swali hapo hapo upande wa watoto wa kiume. Wakati baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa ana umri wa miaka 18, Mtume mwenyewe rehma za Allah ziwe juu yake na amani alikuwa ana umri wa miaka mingapi? Kidume kinaruka, anazitafuta 2000 si mchezo.
Mwezi mmoja.
Umechemka.
Miezi 4.
Amechemka yote. Kidume kinatafuta 2000 lakini bado Allah hajakibariki kupata 2000. Anasema mwezi mmoja mara miezi minne kakosea.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abasi Abdalla. Alikuwa hajazaliwa.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Anasema Mtume alikuwa bado hajazaliwa bali alikuwa katika tumbo la mama yake, kapatia sana.
Tumebakiza maswali mawili, moja kwa mabinti na moja kwa watoto wa kiume. Haya, shekhe anapeleka swali lake kwa mabinti.
Nataka mtoto wangu mmoja aje hapa aniambie sura ya kwanza kuteremshwa na sura ya mwisho kuteremshwa. Sura ya kwanza kuteremshwa na sura ya mwisho kuteremshwa.
Mama anakuja kujibu swali
Acha kae pembeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ashura Saidi. Sura ya kwanza kuteremshwa Ikra, ya pili Suratul Bakar,
ya mwisho.
ya mwisho Suratul Bakar.
Amekosea. Watoto wa kike. Haya, watoto wa kiume. Naam, baba anataka kujibu. Huyu hapa. Mashaallah. Mzee anasema naye lazima ajaribu. Unaitwa nani vile?
Hamza Yusufu. Hamza Yusufu.
Hamza Yusuf, si mchezo, mjukuu wa mzee Chai. Si ndivyo? Haya, piga vitu.
Sura ya kwanza.
Sura ya kwanza inaitwa Alhamdu. Sura ya pili inaitwa Alif Lam Mim.
Amechemka. Pia kachemka. Haya, nenda Hamza. Hamza. Aha. Nani anajaribu? Naam. Nani anajaribu?
Sura ya kwanza Alhamdu. Sura ya pili Rahman.
Kajaribu lakini hakupata.
Watu wa kike mpe moja hapo tunaiua.
Watoto wa kike.
Hapo tunaiua, tunakuwa muda.
Huyo akikosa tena tutaua swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikra na Nusrat.
Sura ya kwanza kuteremshwa katika Qur'ani suratu Iqra, sura ya mwisho suratu An-Nasri. Idha jaa nasrullahi wal fathu. Takbir.
Kwa sababu yani wamechemka sana.
Kwa sababu wengi sura hii imewashinda, ya mwisho hasa ndo shida eh? Kwa hiyo anachukua shilingi 3000.
Haya. Nadhani tumemaliza sasa. Maana tumecheza kote kote. Namuomba yule kijana yule. Yule amekuja kaja hapa mara mbili nzima anajaribu, lakini pia alishajaribu katika watano wakawataja wanne. Yaani chupu chupu tu mmoja muone na akaja akashindwa. Kwa hiyo tutampa shilingi 1000 kwa jitihada yake inshallah. Takbir. Tumemaliza kwa upande wa watoto, tunakwenda kwa baba na wamama. Kuna vitabu viwili na CD moja. Vitabu mbalimbali pia CD mbalimbali. Swali moja linapelekwa upande wa wanaume, likishindwa napelekwa wanawake wa kujibu, wameshinda. Na pia ndo tunaenda kwa njia ya kushindana. Bismillah. Sheikh Awad, uliza swali kwa upande wa wanaume. Mwanaume yeyote isipokuwa meza kuu. Hii meza kuu ina mashehe watu. Hapa hakuna kutoa jibu. Lakini huko kote mtu yeyote anaweza kuja kujibu.
Swali kwa upande wa wanaume wazee, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi Maka na Madina. Maka ameishi miaka mingapi? Na Madina ameishi miaka mingapi? Na amekufa na miaka mingapi Mtume?
Manake kidogo tumetaka tafsiri ya swali. Miaka mingapi ya ulinganiaji wake wa utume ameishi Maka, na miaka mingapi ya ulinganiaji wa utume ameishi Madina, na amekufa akiwa na miaka mingapi? Jibu, amekufa akiwa na miaka mingapi? Sheikh alishasaidia katika maneno yake mwanzo kabisa leo, alisema kwamba mtume alikufa na miaka mingapi. Kama mtu alikuwa hadhi, jibu analo. Lakini miaka mingapi kaishi Madina akilingania na mingapi kaishi Maka akilingania? Ndo tunataka jibu kutoka kwa kina baba, kutoka kwa kina baba. Kidume kinakuja chap chap. Kina mama inshallah takuwa nasogea hapo, Shawadhi anachukua jibu analeta. Naam.
Amelingania. Naam. Mimi naitwa Ali.
Naam.
Naam. Amelingania Maka miaka 13 na Madina amelingania miaka 10. Maka amelingania miaka 13, Madina amelingania miaka 10.
Amekufa akiwa na miaka, mashallah.
Ana miaka 63.
Takbir. Mzee kapatia kwamba mtume amelingania miaka 13 akiwa Maka, kalingania miaka 10 akiwa Madina, miaka 23 ya ulinganiaji wake, na amekufa akiwa ni mzee mwenye umri wa miaka 63. Anapata vitabu viwili, kwa nini wanachuoni wanahitilafiana na ndoa na talaka na eda, na bila shaka anaingia kwenye ndoa huyu insha Allah, lakini pia historia na maisha ya Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Takbir. Tunakwenda swali upande wa kina mama.
Kina mama mupo? Eh? Mi swali langu jepesi sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameoa akiwa ana miaka mingapi, na ni nani mke wa kwanza aliyemuoa? Na yeye na huyo mke wa kwanza nani aliyekuwa mkubwa zaidi, na umepishana miaka mingapi?
Mtume mara ya kwanza anaoa alikuwa ana umri gani, na ni nani huyo mke wake, na wametofautiana miaka mingapi? Kina mama wataki sauti zao, watamka jibu Sheikh Awadhi alafu atatuletea.
Ndio swali.
Ndio, ana miaka mingapi? Haya, mama kapumzike inshallah, kasome upya. Mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Alimuoa akiwa na miaka mingapi?
Amechemka.
Amechemka. Haya, safi sana.
Wamepishana miaka mingapi? Wakati anamuoa.
Kati ya mtume na yule mke wake walikuwa ni tofauti ya miaka mingapi?
Alikuwa mkubwa miaka mingapi? Kachemka mmoja.
Haya. Haya, mama kapumzike inshallah, kasome upya. Umejitahidi sana lakini kapitie tena. Kabukue mama. Wamekuja kina mama wengi sana mashallah. Haya. Mke wa kwanza wa mtume ni nani? Kamuoa mtume ana miaka mingapi? Tofauti yao ni miaka mingapi? Amechemka. Haya, safi sana.
Ndio, ende kwa wanaume swali hilo.
Kati ya mtume na yule mke wake walikuwa ni tofauti ya miaka mingapi?
Kwa wanaume, kwa wanaume.
Haya, basi kama amechemka moja tunawaachia wanaume inshallah. Limekufa kwao hili. Takbir. Miaka 10 na miaka Bi Khadija alikuwa na miaka 40, 25, 15, sahihi.
Miaka 15 hajapatia.
Takbir.
Tutampa kitabu tiba ya ruqya na taratibu zake, lakini pia ndoa, talaka na eda, na CD moja inayohusiana na wasia tatu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal. Huu ni muhadhara uliotolewa katika nchi ya Msumbiji, katika mji wa Mocímboa de Praia. Haya, tunakwenda swali upande wa wanaume. Sheikh Muhammad,
Na swali langu kwa upande wa wanaume kwamba kila siku mawaidha yanatolewa, masharti ya kukubalika ibada. Masharti ya kukubalika ibada ni mangapi na ni yapi? Masharti ya kukubalika ibada ni mangapi na ni yapi?
masharti ya kukubalika ibada ni mangapi na ni yapi? Yaani mkidume akisubiri kinaruka, mashallah. Achieni njia kidogo hapo watoto, achieni njia namna hiyo. Minal mu'minina rijal, yani katika waumini wako wanamume. Jina na jibu.
Naitwa Rashidi Hamisi.
Naam.
Masharti ya kukubaliwa ibada yako matatu: Alislam,
Aha. Aha.
almutabatu bima jaa bihi Rasulullah
Aha. Aha.
walislam.
Islam ndio umeanza kutaja.
Almutabatu bima jaa bihi nabii sallallahu alayhi wasallam,
Aha.
alislam wal.
Aha. Takbir! Kidume kimeshuka pale kwa wanawake swali hilo. Wanawake, masharti ya kukubalika ibada yako mangapi na ni yapi? Mkiweza kujibu kina mama, manake zawadi ya vitabu vyote tulivyokuwa tumepanga tutampeni mmoja atagaia wenzake, itakuwa mmewashinda wanamume. Masharti ya kukubalika ibada yako mangapi na ni yapi? Na si lazima utaje kwa Kiarabu, taja hata kwa Kirangi, kwa Kimasai, kwa Kinyamwezi kama mimi na mfano namna hiyo.
Anasema yako matatu.
Yako matatu.
La kwanza al-ikhlas, mutabaa,
Al-ikhlas, al-mutabaa,
al-iman.
al-iman. Takbir! Hakika amepatia. Nadhani kwa kiasi cha muda inatosha, sitaokota vitabu hivi vyote ambavyo ni zawadi na CD, tutamkabidhi dada yetu, ataenda gaia wanawake wenzake wengine ambao wanaona wana haki ya kupata vitabu hivyo. Na tunasema kwa mazingira hayo wanawake wamenyenyuka kidedea na wanaume zi. Takbir! Nuneni tu.
Kwa tunamaliza sio?
Tunamaliza.
Sheikh, tuongee kwa niaba yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwa niaba ya msafara wetu tunatoa